Kwenda kwenye uchaguzi, ndugu zangu, niwaambie, uchaguzi unataka umoja, uchaguzi unataka mshikamano. Pamoja mmefanya vizuri kwenye miradi, najua makundi yakoje hapa, lakini tuondoe makundi yetu, na makundi yakiendelea, mimi nitakabana na mwenyekiti na diwani. Kwa hiyo katibu tutafanya haraka sana, nisingependa tuwe na katibu kaimu. Tutafanya haraka sana muwe na katibu wa uhakika. Lakini nimpongeze sana mheshimiwa diwani, nimpongeze sana sana, ametekeleza ilani kisayansi, lakini amekidhi haja. Na hapa lazima nimpongeze mno mwenyekiti wa wilaya, kwa sababu nimekwenda Side amenipeleka kata zote za Ilala, kwa kweli zinashindana kwenye utekelezaji wa ilani, zinashindana. Uwezo ni mkubwa sana, uwezo mkubwa sana. Lakini leo Mama Lea amefunga kazi, amewarahisishia. Leo mnapewa majiko ya gesi. Dhamira yake ile chai siku ya uchaguzi mnywe alfajiri, usiwe na maneno ya mkaa wala kuni. Lakini leo amefanya kitu amenigusa. Unajua mimi ni kamanda wa vijana mkoa wa Dar es Salaam. Marehemu tu alitusimamisha, hajachaguliwa mwingine. Kwa mara nyingine anajisifia mimi ni kamanda. Jana mimi nimekataa paredi pale Kigogo. Ilikuwa Kigogo jana. Ilikuwa Majohe? Majohe tulikuwa na bwana mkubwa. Tumekataa paredi Majohe. Wanakuja vijana kwenye paredi, kila mtu kavaa fulana yake. Kigogo ilikuwa walivaa uniform? Kigogo walivaa uniform. Hata tukaenda kwenye Kimbiji wamevaa uniform. Lakini Majohe, na nikahuzunika sana. Kwa sababu Ilala nzima, kamanda kwa kamanda, Ilala nzima vijana wako imara, vijana wanapendeza. Sasa Lea leo ametoa t-shirt kwa vijana, ametoa majora ya itifaki kwa vijana. Tunahitaji madiwani wa namna hii. Madiwani hawana mshahara, wana viposho, ukikwambia ni vichekesho vitupu. Nimekuwa diwani, nimekuwa mbunge miaka 10. Ukiwa mbunge unakuwa diwani. Lakini mtu anajitoa. Kuna madiwani wengine kukupa 10,000 inabidi akwambie ngoja niende msalani. Aende huko aitoe kabisa. Akija ndo anakupa. Yote labda mfukoni ana shilingi 100,000. Akiitoa na wengine wataona, na yeye ndo akiba yake. Hawana kitu. Lakini mama wake wamejitoa hapa. Bodaboda kila kata kuna bodaboda. Lakini sitarajii kuona hata mstahiki naibu meya kwake hakuwapa bodaboda. Uliwapa mzee? Hakutoa. Na naibu mtu mzito, yeye huyu atolei hela mfukoni kusema kweli. Yeye anatoaga burungutu afa anakuuliza unataka ngapi, anakuhesabia hapo hapo. Yeye hana shida. Lakini kwake sikuona. Sasa niwaombe tumie kikao hiki kuambia madiwani wote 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 Dar es Salaam wahakikishe itifaki, na naona vyombo hapa viko vya kutosha, wahakikishe itifaki wanapendeza. Itifaki kama hawako wasafi, wasiwe wanawapeleka mbele kuvisha watu skafu. Lakini hebu fanyeni mikutano madiwani na madereva wa bodaboda, mjue wana shida gani. Hivi nataka kwenda Kivule, nasikia Kivule madereva wa bodaboda wananyanyasika. Na mimi niseme hapa Dar es Salaam hatutaki kuona mama ntilie ananyanyaswa Wala madereva wa bodaboda wala wajasiriamali. Naomba hili nilisemee hapa Kinyerezi. Mheshimiwa Rais saa zote anaongea habari ya maridhiano. Watu hawaelewi maana maridhiano. Anataka watu waongee, wakubaliane. Hataki kuona watu wananyanyasika, watu wanateswa. Unatesa watu Dar es Salaam. Wote tuko hapa tunaona unatesa watu. Hii haikubaliki. Tuambie msinyanyase watu, tusingependa. Juzi makamu mwenyekiti Side wa taifa UWT amenipigia simu, kakuta watu wananyang'anywa ndizi Ilala. Makamu ameshuka, anauliza mgambo wanataka nini? Wanataka kumkamata yeye. Akamwambia ngoja nifunge kibwebwe tusipige ngumi afu ndo twendeni. Kwa hiyo tusinyanyase watu Dar es Salaam, viongozi wa kata, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wabunge. Na nakwambia naibu meya, wilaya yako Ilala ndio inasifika. Wanasema mna viongozi viburi, wananyanyasa sana watu. Wananyanyasa sana kina mama ntilie, watu wa bodaboda, watu wadogo wadogo. Hatutaki Dar es Salaam, hatutaki uonevu Dar es Salaam. Tunataka haki ishike kasi. Lakini la mwisho nimalize kwa kusema mambo mazuri Mheshimiwa Diwani uliyosema, pamoja na uongozi wa kata, uongozi wa wilaya. Tokeni sasa wenye viti wa serikali za mitaa kwa waje mbele. Mnafanya mikutano ya hadhara. Nimeona kama mmependeza, nikasema hey, hao wenye viti huko wote wamenenepa, wazuri, wanapendeza. Wewe bwana mkubwa njoo. Wewe wa mtaa gani? Tuko tunawatizama hapa. Nikasema bwana na ndevu zenyewe kaweka mara mbili, nyeupe na nyeusi. Huyu mzee wa wapi? Hali ikoje kwenye mtaa wake? Hebu naona mpaka bicheupe ananyosha mkono pale, anaashiria mambo mazuri. Hakuna vibaka huko? Hakuna? Hali ya usalama nzuri. Uonevu hakuna. Salama kabisa. Anatosha? Anatosha.
Naitwa Lea Bernard Mgitu, diwani wa kata ya Kinyerezi. Leo nilikuwa na mkutano mkuu maalum wa CCM kata ya Kinyerezi kwa ajili ya kuwasilisha ilani ya utekelezaji wa CCM kwa mwaka 2020 mpaka 2024. Kwa hiyo leo nilikuwa na mambo yote ambayo tumeyafanya katika kata hii, hususani yale tuliyoyatekeleza kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye masuala ya afya, masuala ya shule, elimu nikiwa na maana, lakini kwenye masuala ya michezo, maji pamoja na miundombinu ya barabara. Kwa hiyo niliona kwanza kuna umuhimu wa utekelezaji huu kuwasilisha kwenye ngazi za chini sana kwa wenye viti wetu wa mashina ambao ndio wajumbe wa mashina tunawaita, ili tukifika kule wao wakaone ni jinsi gani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan miradi ambayo imeshushwa kwenye kata ya Kinyerezi na ile iliyotekelezeka kwa kiwango cha 100%. Kwa hiyo leo nilikuwa na kazi hiyo kubwa kwa ajili ya kuweza kuwaelezea, lakini pia kuwasilisha yale mambo yote ambayo yameweza kufanyika kwenye kata yetu ya Kinyerezi. Tumepata miradi mingi mikubwa hasa kwenye elimu, miundombinu ya barabara, lakini pia maji na afya. Tumepata miradi mingi, na hii yote tumeona ni vyema wenzetu wakajua, wale wa ngazi ya chini, viongozi wetu wa chini, ili kuona kazi zinazofanywa na Mama Samia na miradi na pesa zinazoshushwa kwenye kata ya Kinyerezi. Tumepokea vizuri maelekezo ya mwenyekiti wa CCM wa mkoa ndugu yangu Abbas Mtemvu, na nimeyaona kwamba ni maelekezo mazuri ambayo chama sasa kimefika hatua tunatakiwa tuwe wamoja, tusimegane wala tusipasuke, maana tunaelekea kwenye chaguzi. Chama kinatakiwa kiwe wamoja, kifanye vikao vyake vya kikanuni na kikatiba, tufuate utaratibu, na ametoa maelekezo mazuri sana ambayo haya tukiyafuata, ninaamini tutakuwa wamoja na tutapelekea ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Kugawa mitungi ya gesi ni kama zawadi, lakini pia kupongezana, lakini pia nimelenga tunaenda kwenye uchaguzi wa 24 25 ili kurahisisha basi huduma, lakini pia kutunza mazingira.
Kwa sababu tunapokuwa tunatumia gesi tunaepukana na kukata kata miti ovyo, lakini pia kuchafua mazingira kutokana na kupata hewa ambayo inaweza ikatuharibia katika ozone layer. Kwa hiyo nimeona kwamba nitoe hichi nilicho nacho cha mitungi ya gesi kwa baadhi ya wajumbe wangu, hasa wale wajumbe wa mashina ndio nilikuwa nimewalenga zaidi na viongozi wangu, ili kurahisisha kazi, lakini pia kuhakikisha tunatunza mazingira yetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.